Niambia you and marriage mko okay na hiyo story ya watu wanasema marriage ubamba mafala. You okay with being married as a young couple, married for 6 years, not even actually 6 years.
Wacha nikwambie. Acha ni madam, acha nikuulize.
Uh-huh.
Mtu asikwambie ati marriage ni baba mafala. Unajua mtu mwenye anaongea huyo ni yule mtu hataki kujituma, hataki kuwa responsible, unaona?
Yeah.
Yes, utapata for example niko na kamtoto najua vizuri.
Responsibilities and alarm, yeah.
Kwa nyumba napitia pale tisho nachukua nakapelekea ama napatia kama mama anasema enda ufanyie Travis, enda ufanyie katoto kako kanaitwa Travis, enda kanunulie viatu.
Okay.
Watu kama hawataki, wanataka tu wakae maisha yenye iko.
Yeah. Na wale wenyewe wana you're dating someone then they get pregnant, alafu mna decide hamtakaa pamoja, uko unamsaidia akiwa kwao.
Twende.
Hapana, shukrani si.
Asipeani simu.
Hapana.
Unataka tu tuseme sema unataka 10K. Nitakupea 10K. Aha.
Ziko wapi? Nikuulize ziko wapi?
Mbona unamsikiza?
Hmm?
Mbona unamsikiza?
Mimi nataka ile 10K.
Sawa.
Eh.
Akipata simu yangu iko na makosa, mtaenda na yeye.
Mm.
Tunaenda naye wapi?
Sasa simjui.
Hapana, juu mbona unakubali venye anakwambia?
Simjui. Sasa ndaenda na yeye wapi?
Mbona unakubali venye anakwambia?
Ndaenda na yeye wapi?
Mbona unakubali venye anasema?
Fanya hivi. Mimi nataka hiyo 10K. Si nilikwambia mimi niko na shughuli.
Si nimekwambia 10K nitakupea.
Hapana.
Okay, ni sawa mtapeana 10K, but before that bwana yako si ndio amesema peana simu kwa sababu unajua there's nothing that you're hiding.
Wewe simpe yako. Simpe simu.
I'm the one who is having the whatever here, so why are you even getting annoyed na umesema there's nothing you're hiding?
Juu unatuwestia time, tunafaa kuwa tumeenda. Hata si alisema naenda job.
Yeah.
Hapana, nikuulize mbona uko mhashi hivyo? Peana simu. Job mimi nitaingia, sina haraka. Job mimi nitaingia.
Hakuna simu unapeana.
Mimi nataka ile 10K.
Okay, Yvonne, si
10K ndo shida.
Yeah.
okay, Yvonne, before hata unajua si pesa tu, kwanza ati imefanya tusimame hapa.
Ah, unajua yeye ana insist nipatiane simu ndo umpe 10K.
Nikuulize, afanya hivi, nipeane yangu, angalie.
Inaonekana 10K ako na haja na 10K. Peana yako kama unataka wewe peana kama unataka kupeana.
Na nikuulize,
Si simu ni yako. Si simu ni yako.
nikuulize swali yangu.
Si simu ni yako.
Kwani uko mhashi?
Si simu ni yako.
Mm.
Mpatie angalie kama unataka angalie yako.
Nikuulize, na akiangalia yangu, si ndio?
Utakubali kupeana yako?
Sipeani yangu. Si yeye ndo anataka yake iangalie.
Okay, mbona unakataa Yvonne, seriously?
Hakuna, hapana. Si yeye ndo anakataa. Si yeye ndo anataka.
Siku acha tulia, fanya hivi. Tulia, nikuulize.
Nyamaza niongee, nyamaza niongee. Si unataka kupeana simu yako?
Eh, napeana.
Unataka kupeana simu yako? Na ukitaka kupeana ni sawa, mpatie. Mimi sitaki kumpatia yangu. Lakini kama unataka angalia yako ni sawa.
Mm. Mbona leo uko mhashi hivyo?
Mpatie angalie.
Mbona uko mhashi?
Anatusikia sasa hivi.
Wapi?
Sasa tena nimekuwa na waste time na ulikuwa tunaongea tu vizuri, politely.
Hapa wapi? Fanya hivi, fanya hivi. Unajua kama unaweza fikiria kuna mchezo ama namjua, mimi simjui. Acha nimpe yangu aangalie.
Ndio nasema, unajua hii ni choice.
Muangalie.
Unajua hii ni choice. Kama umechagua kumpatia, mpatie.
Fanya tulia, tulia. Tulia tupeane simu. Nini?
Mbona unakasirika all of a sudden na actually nimesema no one is even forcing you to give out the phone.
Juu nashangaa hii story yote imetoka wapi? Nashangaa hii story yote imetoka wapi?
Si ati imetokea wapi?
Na tulikuwa tunaenda sijui ama mlikuwa mmepanga?
Angalia ile 10K. Wapi?
Tumepanga nini surely?
Mimi namjua.
Siwezi jua.
Nakujua.
Hata kama unamjua huwezi sema unamjua.
So wewe ushainiona mali?
Probably.
Hata jina aliniambia nimesahau.
Na unasema si men, labda mnajuana.
Hatujuani.
Kwani
Labda by the way, labda mnatafuta reason. I don't know.
nikuulize,
Reason ya nini?
I sijui.
pia men, hiyo miaka tumekaa na wewe sita nimekucheza?
Mimi sijui.
Eh?
Sijui nitajua aje sasa.
Ujua aje na tumekaa na wewe?
Na wakati unaendanga job unajua tukwangi na wewe job.
Haya aje, kwani umeanza tena hizo mambo zako? Yaani nikitoka, imagine nikitoka job mimi naitanga simu kwa meza inakaa hapo.
Fanya aje, peana simu yako iangaliwe twende.
Fanya hivi twende hapo. Mimi napeana yangu.
Haya.
Okay, leta tu, leta yako ndio hii yake amepeana.
Si ni sawa?
Mimi napeana. Angalia.
Okay, unajua Yvonne, unaona the way you're nini unakataa una resist na simu kuonesha na there is something that you don't want. Sisemi kuna kitu, but si you just prove him wrong that there is nothing that you're hiding, ndio maana hutaki kupeana simu.
Nikisema hakuna kitu na hide. Au ni trust?
Mimi nakutrust.
Na mbona sasa napeana simu?
Mimi nilikwambia ile 10K. Nilikwambia kijana inafaa aende shule.
Aje yako ni 10K, nitakupea 10K.
Hapana. Usiko wapi? Siko wapi? Hizo 10K ziko wapi?
Remember she's a lady, she might have the money na.
Wapi madam? Na mimi nimekaa na yeye miaka 6. Mimi ndio the provider kila siku. Hayuko job. Hiyo job yake ni ya ku.
Ni ya kubahatisha.
Eh.
Wakati hujatoa pesa, wakati hujatoa pesa, ushaikuja nyumbani unalala njaa. Unajua pesa zinatoka ngapi?
Aya. Hivyo unaweza niambia? Kwani umeanza kuniambia hizo vitu zote? Hebu fanya hivi.
Ona, fanya aje?
Peana simu.
Peana, umepeana simu yako, tuangalie simu, umpatie simu yake twende.
Okay, mimi sitaki ikuwe ni one sided thing. That's why nimekwambia we just cooperate. It's not a one sided thing. Unaelewa? Hata the moment nilikwambia msimame.
Utaangalia, utaangalia. Na mimi najua, angalia, utaangalia na utapata. Angalia, angalia na yeye.
No, sina haja na simu yako by the way.
Okay, Yvonne, unatakaje?
Mpatie, angalia simu yake tuende.
Hebu ongea na mtu wako kama atakubali kupeana simu ikuwe tu, isikuwe ni one sided thing.
Ebuka. Fanya hivi.
Ya.
Hiyo 10K. Nataka hiyo 10K.
Si nakupea 10K kama ni 10K unataka.
Sasa utatoa wapi? Kama shopping haiko kwa nyumba. Supeane tuende. Nikupeleke tuende.
Peana simu yangu. Peana simu yangu.
Mbona unakataa hivyo na hakuna kitu na hide?
Hakuna kitu na hide, lakini simu sipeani.
Mbona unakuwa hivi?
Jesus.
Siharakishe tuende. Tunachelewa.
Sasa ndio umejua tunachelewa. Sichukue simu tuende basi.
Nataka sasa uniache naye
Ama nikuache hapa na yeye.
Sasa nimekwambia cooperate.
namjua.
We are not kids here. Na secondly nimekwambia if you love each other na you know there's nothing that you're hiding.
Ama unataka eke hizo 10K ndo jua anasema ukweli.
Ama nizi transfer, but I cannot transfer it kama already sijajua there is one of you who is not nini, is not loyal.
Azieke. Eh. Hebu tulia, tulia. Tulia mama. So tulia, tulia. Tulia. Angalia simu. Sawa. Hakuna kitu mbaya tunaangalia kwa simu. Naangalia tu simu yangu anaangalia, after kuangalia
Yeah.
hata pia utaangalia. Sawa. Tulia tu upeane simu tuende.
Haya.
Nilikwambia.
Shukran, thank you. Sasa mbona una resist vitu zingine? Na sasa tungekuwa tushamaliza hii kitu na tukaenda before.
Usikasirike.
You even breathing, acha nikuweke hata hii ndio uweze kusikika vizuri. Mbona unaniangalia hiyo? Mimi sina ubaya. Ama usimame tu hapa karibu na your husband.
Come, come. Nini?
Hapa.
Usitulie, ni nini? Nini umekasirika?
Sijakasirika.
Na hujai kasirika.
Acha tuangalie, si hata nataka tuangalie na wewe.
Angalia.
But hata before nifanye hivyo, nilikuwa mmesema kwa marriage yenu hamnanga some challenges and all that. Hakukosangi challenges.
Sasa gani?
Hakukosangi. Unaona kama hizi sasa hivyo venye yeye amekasirika saa hii. Unaona venye amekasirika, and I'm not going to check this phone not unless kwanza uongee na yeye. You cool her down to a point where she's going to give this phone willingly kuangalia simu yake, because I'll be invading her privacy. Bila unaona venye amekasirika?
Na.
Venye mulisema, obviously hakukosangi challenges.
Yes.
But before that, nataka uongee na yeye. Before I even check this phone, I want you to talk to her. Cool her down, Yvonne, at least, please. You talk to your husband then so that I can be, hata nikuwe comfortable nikiangalia simu yake, sawa?
Angalia. Sasa si unajua. Unajua kuna shida mimi nimewahi kosea. Nimewahi kosea mahali. Ni nini umekasirika? Acha angalie simu sasa. Mimi nakupenda. Kuna siri mbona unapumua hivyo? Fanya hivi, mimi nakupenda. Na kila kitu kutoka hapa, si nilikwambia mshahara ikiingia tunaenda. Tunaenda nana siku ile chukua kitu hiyo ndio tulipe. Sawa. Angalie. Aanze na yangu, akimaliza aende na yeye.
Wewe mbona unakubali angalie simu zetu?
Ndio nikwambia hiyo 10K. Sio 10K ndio nataka.
Uko na haja na 10K.
Nilikwambia tuko na vitu mingi za kufanya.
Hiyo 10K tutakula siku ngapi?
Si hata kukula itatusapoti mahali.
Wapi?
Kuna kitu nilikwambia Travis zinafanya shopping.
Sijakataa.
Tulia. Tulia. Sawa. Sawa. Kwa kila kitu. Sawa. Kutoka hapa mimi napigia na nana asonge ukaingie. Mimi kuna kitu ah, tunaenda huko. Alafu hiyo 10K. Hata akilipa hiyo 10K mimi nitachukua 5K. Alafu mimi nitaenda 5K nijue vile nitasema. Sawa.
Mko sawa?
Kwa sawa.
Okay. Hey, Yvonne bana. Na nikikuuliza bibi yako anakasirikanga unasema akasirikangi.
But mimi najua venye namkova.
Okay.
Namjua nimekaa na yeye.
Okay. So uko sawa hivyo? Sawa. Hauna shida. Haujakasirika. Tuangalie simu. So tunaanza na, acha tuangalie yako ndio yeye at least hata akuwa comfortable. So Yvonne, tutakuja nini? Nataka tuangalie tu na wewe. Si ndio? Kuja hapa, kuja. Songea tu. Tuangalia na wewe tuone ni nini imekuwa ikiendelea kwa simu ya bwana yako. Unataka tuangalie wapi? First of all, acha tuingie kwa SMS, si ndio? Tuangalie ni nini imekuwa ikiendelea kwa SMS and kama kuna anything fishy unaona hapo unaweza taka tuangalie, you just tell me, okay? Okay, this is Airtel. Imekuwa bonus Airtel. Hizi ni Safaricom.
Kuna
Okay.
madam, nilikwambia mimi nikipata na makosa.
Hii sijui ni nani huyu. Sijui nani huyu ameseviwa hapa, but anyway. There is also this person nilimsave hapa, but sijui kama ni
Na huyu mwenye ako na emoji ni nani?
Ruth. Ruth.
Si ni mtu wa kazi, mtu wa tenda.
Ruth na emoji, umemsave na emoji. But although si, ni vibaya kusave mtu na emoji.
Hapana.
Ya mapenzi.
Sasa nikuulize, hata anajua.
Ya love. Umemsave na love emoji, so obvious.
Ungemweka emoji ya jembe.
Nikuulize jembe,
Eti aje.
Si umesema ni wa kazi, mbona unamweka ya mapenzi?
kwani mimi nafanya kazi ya kulima?
Si ni kazi, mbona unamweka ya mapenzi?
Nikuulize, Ruth anakuja kwa nyumba daily akinichukua tukienda kuchukua ball, anajua ni mzee wa tenda, ni demu wa tenda, anamjua.
Ruth ni nani? Ni nani Ruth?
Sikatai namjua.
Okay, unamjua.
Namjua.
Kwani naweza kucheza na Ruth?
Tusome message zake.
Naweza kucheza na Ruth? Naweza kucheza na yeye?
Okay.
Mimi nacheka tu.
Of anything.
Ah, hakuna. Kuna kitu kama hiyo. Kuna
Haya, kuna hizi messages zako na Ruth akakuuliza are you around, ukasema no, niko Brao. Haya, akakwambia unaweza taka anything ama uko na maji na snacks, ukasema I'm sorted but unaweza niletea Predator. Haya, akakwambia you're going to pay back. Haya, ukasema haina shida, si unajua hatukosanangi. So this is Ruth. Haya,
hakuna. Wapi?
conversation imeishia hapo. Hizi zingine ninaona ni Airtel, alafu pia nimeona Airtel M-Shwari.
Ndo hizo.
Simona.
Wapi babe?
The only person huku kwa SMS ni Ruth, sawa?
Wapi?
Uko okay with that? Hakuna messages zingine, sijui maybe amedelete na tutakuwa na anti delete code at least hata tuko tunaangalia watu wakidelete vitu.
Mimi siwezi.
Haya, twende WhatsApp.
Siwezi.
Ni sawa. Sasa mbona unajitetea uwezi? Umeshinda umesema uwezi uwezi.
Lakini anajua, yeye mwenyewe anajua.
Okay, ni sawa.
Siwezi mcheza.
Ni sawa. Yeye anajua, tukatai anajua. Sasa tuone. Tuone nini kina nani. Okay. Amekusave aje?
Hata sijui, umemsave aje?
What do you mean?
Eh.
Hujui umeseviwaje wewe?
Kuangi simu. Umemsave aje?
Mimi siko kitu nasema kitu yoyote.
Hii ni wewe?
Iluranga aje.
Love. Ni yako. Unaseviwa love na bado unasema hujui umeseviwaje.
Na anateta surely.
Eh? Amekusave love. Haya. Hizi ni zenu messages, si ndio? Haya. Okay, there's this person pia nimeona hapa. Sijui huyu hata hajaseviwa but nikiangalia kuna Deno. Deno alimwambia morning, kindly don't forget to come with the books. Huyu akamwambia okay, no problem. Haya, huyu naye akamwambia hey dear, how are things going? Mbona ulinyamaza, you're not picking my calls. Akamwambia niko nyumbani matanga, tulipata msiba, I will call you when I'm back. Unaona, I don't know who this person is. Actually waliongea sijui ni 5 days ago. Hmm? Okay.
Hao ni watu wa kazi.
Ndo naona pia naona HR. So HR ni nani? Acha tuangalie.
Wamejaa. Unaona sasa
HR Emmanuel. Emmanuel. Unajua unaweza kuwa umeweka Emmanuel with us all alafu ikuwe ni someone else.
hata mimi nilikuwa naambianga akikuja siku moja nitampotembeza kwa kazi, nimwambie huyu ni bibi yangu, kila mtu namuonyesha.
We, lazima uende kulinda na mali yako.
Si kwani sasa juu unajua watu wa kazi pia kuna tunafanya na wasichana kama akina Ruth hao akina.
Wa kuheshimu, wajua uko na bibi. Kina Ruth. Kwani Ruth si anajua uko na bibi?
Sasa unajua maybe anaweza fikiria.
Na unajua mtu ukiona wanaweka na flirt na wewe ni kumaanisha pia you've been giving them a chance to do that, to flirt with you.
No, hapana.
Amekuwa akiflirt na watu?
Hata wao wanajua. Si ukifungua simu kwa wale pepo umepata ni yeye.
Eh?
Si ndio?
Love wa nani? Love wa Zakari. Amekuwa akiflirt na watu? Love wako inaonekana kuna there is something. Ooh, there is something.
Wapi? Hakuna.
Anyway, so you have seen your husband's phone. It's clean, right?
Hata ukifungua simu yangu, si wallpaper ni yeye.
Ni yeye na mtoto pia.
Na Travis, kwani kuna shida?
Ampatia, simona kuna anything na nimekuonesha. Simona.
Ama kuanzia leo nikitoka wewe nitakuwa nampatia simu aniangalie.
Actually itakuwa ina cause ni mambo mingi. Haifai. Unaona venye mlikuwa mmekaa peacefully bila kushikia simu za watu.
Simu.
Watu waheshimu ndoa, watu waheshimu simu za wenyewe. Juu yeye ako poa bila ya kushika simu yako, si unaona? So umeona hakuna anything here, si ndio? There's nothing fishy.
Kuna mbaya.
Uko sawa?
Sawa.
100%. Msitoke hapa alafu unipigie simu niambie mumepigana na mjaipigana ati juu yangu.
Kwa hivyo uko wapi na namba yako?
Sasa mbona
Si obviously nitamwambia ende subscribe.
Lakini mmesema mjuani.
hata chukue?
Hatujuani, namwambia tuende tu subscribe huko.
Sawa. Mpatie simu. Niko sawa.
Eh, jamani, jamani madam.
Mbona umekasirika hivyo?
Hajakasirika mimi.
Haina shida. Katu.
Ah, niwekee yako password. Ama unajua password yake? Ah, thank you. Ah, hii sasa tunaangalia na bwana. Unaona the same way tumeangalia yako. So wacha mimi tuangalie na bwana tuone ni nini imekuwa ikiendelea hapo, sawa? Mbona una tense dem?
Mbona una tense?
Eh?
Hapana, angalia.
Mama Travis, kuna shida, kuna shida. Na ni nini?
Hadi natetemeka, hata acha nikuwekee hii mic yangu, hata at least tusikie ni nini. Hebu nishikie hapa tafadhali. Kuja kuja tusikie hiyo breathing. Umechange breathing all of a sudden. Yeah, breathing imechange. Tulia, hakuna, usikuwe na pressure.
Mimi siwezi angalia, yeye ndo anaangalia.
Tunaangalia na wewe, usikuwe na pressure, sawa? First of all, acha tuangalie demu yako amekusave, si ndio? Simama tu hapo, hakuna shida, si ndio? Ah, kuja hapa, kuja tu.
Hapana. Oh. Weka.
Oh, so mmeseviana love love with some love emojis.
Si nilikwambia tukianza tunapendana.
Penzi tele tele.
Unajua nilimtoa shule.
Ulimtoa shule? Alafu we ni Mkikuyu,
Mimi
we ni Mluya, combination Kikuyu na Luya. Anyway, so this is you, si ndio?
yes.
This is you. Haya. Kuna AC, then kuna also another person. Sijui ni Gregory, sijui ni Gregory ama ni Rosemary ama ameseviwaje, sijui ni Gregory.
Mimi nilikuwa kwao huko. Sasa mimi siwezi jua.
Alafu kuna Mama Fua.
Haya, mama fua.
Eh, kwani mnanga Mama Fua nyinyi?
Wewe.
Mnanga mama
Hivi uko na mama fua? Eh?
Mnanga Mama Fua kwani?
Ati mama fua na hii mimi naonanga nguo zako ukifua.
Na Gregory, kwani wajui? Zinaweza kuwa sio zenyu wanafua.
Gani?
Sia ndo anajua.
Hakuna.
Haya, ni sawa.
Mimi nikiingia anakuanga anafua, nikitoka anafua.
Aha. Unajua, let me tell you, si like si necessarily ati usave mtu Mama Fua ati juu anakufulianga nguo.
Hapana, angalia ati mama fua.
Haya, sawa. Mbona hujauliza kuna Gregory? Mbona hujauliza?
Najua huyo yeye anakuanga ni brother yake, hata anakujanga daily.
Oh, Greg ni brother yako.
Eh, anakujanga daily ako na hapa juu.
Eh, okay, sawa we wachana na Mama Fua. Si Mama Fua amesema ni Mama Fua.
Mama fua unajua lazima uangalie
Okay, tunaenda step by step. But before hata niingie kwa hiyo text, nataka kwanza acha tuwapenda hivi. Umesema Gregory ni brother yake.
brother yako.
Ati sawa. Tuachane na za Greg, alafu kuna wewe. AC ni nani?
Sasa sijui. Mimi nataka huyo mama fua.
AC acha tuone. Haya, ngoja kidogo tuingie kwa AC. Unajua hata mwanaume anaweza save AC. Wewe unasahau hivyo?
Eh, wako. Hata kuna tulikuwa mahali kwa kazi
Eh? Aha.
amemsave IV na ni boy.
Ah, nani boy?
Eh, kuna dem fulani huko.
Anyway.
Sasa nikashindwa kwani kumeenda aje?
So kuna Gregory tuache. Tuingie AC. AC alimtext akamwambia hi babe, akamwambia hi too. Una come church on Sunday? Akasema sijajua but I'll inform you once I communicate with my husband. Aya, akamwambia ile shughuli bado, akasema tuko na family function, I think tuta travel before Sunday. Aya, huyo akamwambia okay, I'll inform fellow youth.
Sasa AC ni kama wachache.
Huyu ni kama ni demu wa church. Yes.
Nikwambia huyo huwezi mpata na makosa.
Very clean.
Eh, so
Unaona 10,000 mnaenda nazo nyumbani.
hiyo lazima unipatie. Hata walau usiponipatia kutawaka hapa.
Kwani unani threaten bado? You are threatening me.
Ah, kutawaka. Ah, kutawaka. Huu ni juu.
Sasa unani threaten na nimekwambiaje 10K unaenda nazo if you guys are going to you clean both of you, not it's not a one sided thing.
Mimi. Okay, acha tuendelee.
So acha kunithreaten ati nitapata moto ati nikikosa kupatia hii 10K.
Hebu tuendelee, tuendelee. Hiyo mimi nataka hiyo 10K.
Ni sawa.
Hata ukinipatia.
Omba Mungu sana usipate anything hapa.
Unajua 10K ukinipatia, ni atachukua sio mimi.
Na ni sawa, no problem.
Haya, tuingie sasa kwa Mama Fua. But before tuingie kwa Mama Fua, utuambie Mama Fua. Mumesema AC ni wa church. Ukasema Gregory ni brother yako.
Brother.
Haya, Mama Fua ni nani? Ama unataka kujua, wewe ndio unataka kujua.
Sasa mama fua, yeye mwenyewe anafuanga daily nguo.
Mwambie akuelezee.
Mama fua ni nani? Yvonne.
Ni mama wa kufua nguo.
Wapi?
Ni nyumbani.
Kwa nani?
Unavaanga nguo chafu, si unapatanga zikiwa safi.
Kwa nani? Na mimi nakuonanga daily ni wewe unafua.
Unanionanga nikifua lakini.
Si daily ni wewe? Sasa huyu mama fua siku gani lini?
Pia yeye anakujanga kufua. Nikichoka na.
Mama Fua ni Mama Fua, so we just have to read the messages.
Nani? Kwa nani? Mama fua ni nani?
Si mama wa kufua.
Na nguo za nani?
Si zenu.
Zangu na zako na za mtoto.
Ati acha nikwambie. Ni yeye huwa anafua.
Okay, ni sawa, kuja tuangalie. Mama Fua hapa amemtext.
Amesema
Haya, huyu alimwambia "Hi sweetheart."
ati
Huyu akasema ngoja, relax.
Siwache, si ni anaangalia simu.
"Hi sweetheart." Huyu akasema "Hi too." Akamwambia tupatane lakini usinicheleweshe leo.
Ati nini?
Si relax bana, ni nini bro?
Leo ni ya siku gani kwanza?
Tupatane lakini usinicheleweshe.
Ni ya siku gani?
Kaa hapa tusome messages basi.
Ni ya siku gani?
Ndio hii, unaona it was 7:30 am. Huyu akamwambia "I'll be on time, hata niko na chama to attend and I need that money urgently." Huyu akamwambia tuliuza hata ng'ombe na madamu wangu hajajua.
Kai.
Huyu akasema I told you,
Ni hivyo.
Tulia, tulia,
ngoja, relax,
Ah, ni hivyo.
tulia, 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 soma amalize.
relax.
Tulia nini?
Tuliuza hata ng'ombe, madamu wangu hakujua.
Tulia.
It was a deal between me na veterinary.
Wa.
Huyu akasema mother amekuwa mpole siku hizi, hata atupigiangi simu, what has been happening?
Surely. Yvonne, ni wewe.
Aya, huyu akamwambia I can't go outside saa hizi juu your son bado amelala.
Ni wewe.
Aya, huyu akasema ngoja,
Ni wewe.
Ah, ni hivyo, ni hivyo.
relax, uachilie simu, ni nini?
Wachana na simu yangu.
Tulia, tulia amalizie, tulia amalizie.
Mbona una nini? Siuachilie simu dem, ni nini huyu?
Tulia amalizie, tulia, tulia amalizie.
Sasa shida yako ni gani?
Si hajamaliza, tulia,
Si ulete tu simu.
Niachilie.
tulia amalizie.
Toka hapa. Si umeona chenye alikuwa anataka kuona?
Ni nini?
Si umeona
Na tulia, tulia.
Mbona unakata na simu?
Huyo mama fua ni nani?
umetoka hapa.
Mama fua ni nani? Mimi nataka nijue mama fua.
Leta simu dem. Sasa mbona unakata na simu?
Tumpatie mama fua ni nani? Kwani kuna nguvu? Kuna nguvu mama fua ni